Karibu katika Kidani, kipindi maalum kabisa kwa wanawake kikiangalia changamoto na mafanikio ya mwanamke, lengo ikiwa ni kumpa moyo na ujasiri mwanamke huyu kuweza kufikia malengo. Kwa kuanza kabisa, Kidani kinaangalia talaka. Kwa nini talaka, ikiwa ni muda mfupi tu tangu msajili wa ndoa na talaka kutoa tamko kuhusiana na uhalali wa ndoa hizi? Ni wazi kwamba ahadi ya ndoa baina ya mume na mke ni kuishi milele. Hata wakati wa kufunga ndoa hiyo, mume au mke hutakiwa kutamka ahadi hiyo mbele ya mashahidi na kiongozi wa dini mwenye mamlaka ya kufungisha ndoa hiyo. Kama msemo wa Waswahili usemao, kuchagua mke au mume ni kutia mkono kizani.
Maelezo ama definition ya ndoa ni mkataba wa hiari kati ya watu wawili, mtu mume na mtu mke, kuishi pamoja, wanatenganishwa na kifo. Mara baada ya Mungu kumuumba baba yetu wa kwanza Adamu, na alipomuona kwamba ni mpweke, Mungu akafikiri jambo, ndiyo akapata maneno yale kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 yanayosema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndoa katika Uislamu ni mapenzi, ndoa katika Uislamu ni amani, ni salama. Kwa hiyo kama mwanamke hapati hiyo salama au mume hapati hiyo salama, Uislamu umefungua milango, na huu ndio utu na ndio ubinadamu, ili kumfanya mtu awe huru.
Je, ndoa yako imefikia hatua ya kubomoka? Huenda mwenzi wako amekosa kuwa mwaminifu au ugomvi wa kila mara umefanya uhusiano wenu usiwe wenye furaha. Ikiwa ndivyo, huenda ukajiambia hatupendani tena, au hatufaani, au hatukujua tulichokuwa tukifanya tulipofunga ndoa. Huenda hata ukajiambia labda ingefaa tutalikiane. Kabla ya kufanya uamuzi wa haraka wa kuvunja ndoa yako, fikiria. Mara nyingi talaka haimalizi mahangaiko ya maisha, badala yake inatatua tatizo moja na kutokeza lingine. Katika kitabu chake The Good Enough Teen, Dr. Brad Sach anaonya hivi: wenzi wa ndoa wanaotalakiana huwazia kwamba kufanya hivyo kutafaa kabisa, yaani talaka yao itawaondolea kabisa huzuni na ugomvi mkali, na badala yake wapate utulivu mwanana. Lakini kutarajia hilo ni sawa tu na kutarajia kuwa na ndoa kamilifu, kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo basi ni muhimu kuwa na habari kamili kuhusu talaka kabla hujachukua uamuzi huo. Kidani kimefuatilia kwa karibu suala hilo kwa kupitia maeneo mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, sheria za nchi zinazungumziaje, na hata wazee ambao wamekaa katika ndoa kwa muda mrefu na wale ambao wameshaionja talaka. Ni wazi kwamba katika vitabu vyote vitakatifu talaka haikubaliki au inachukiwa na Mungu.
Talaka ni jambo ambalo linamghadhibisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu kuna talaka moja, yani unaweza kumwacha mke mara moja. Ukimwacha mara moja unaweza kumrudia. Na pia unaweza kumwacha mara ya pili mke, pia unaweza kumrudia. Lakini ukimwacha mara ya tatu huwezi kumrudia tena. Na hili limewekwa kisheria kwamba wale wanaume wenye tabia ya kuacha acha wanawake au kuchezea talaka, kwamba hawezi kumrudia tena mke baada ya kumwacha mara ya tatu mpaka aolewe na mtu mwingine akimtaka. Na hii kama ni sehemu ya adhabu na machungu, kwamba asimfanye yani mwanamke ni kama kitu cha kuchezea. Hapana.
Katika Biblia Takatifu, ndoa ya Kikristo ikishafungwa hakuna talaka. Hakuna talaka. Kama ambavyo nimeelezea katika maelezo ya msingi ya ndoa ya Kikristo kwamba ni mkataba wa hiari kati ya watu wawili, mtu mume na mtu mke, kuishi milele, wanatenganishwa na kifo tu. Kwa hiyo talaka ya ndoa ya Kikristo ni pale mmoja wapo atakapotwaliwa na Mungu, mmoja akabaki peke yake, huyo anakuwa ruksa kufunga ndoa nyingine. Lakini pia kuna taratibu nyingine. Inawezekana watu hawa tumejaribu kuwapatanisha kanisani, Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ikifika mwaka wa tano na tukiona kwamba bado wameendelea kutengana kwa miaka isiyopungua 5 na bado shida yao imeendelea, mmoja wao atakapoomba kibali cha kupeleka kesi yao mahakamani katika mahakama hizi za kawaida za serikali, ruksa kuwaandikia barua.
Ukilinganisha na miaka ya nyuma, hivi sasa talaka zimekuwa ni nyingi zaidi. Nini sababu?
Ziko sababu za wanandoa kutoandaliwa. Watu wanaingia tu katika ndoa hii bila ya maandalizi. Ndoa zinahitaji kuhengwa hengwa sana, ni lazima zichungwe. Watu wanapooana kukwaruzana ni kitu cha kawaida katika maisha ya ndoa. Na sisi kama BAKWATA tunapenda sana ndoa zitengenezwe nyumbani kama Qur'ani ilivyoelekeza wana ndoa. Maana magomvi ya ndoa ni magomvi ya aibu. Si vizuri kuyapeleka katika vyombo kabla ya family hazijakaa. Ni vizuri familia zikakaa. Kutoa ndoa mpaka zinafika BAKWATA, zinafika mahakamani, ni mambo tu hayapendezi sana, lakini ikibidi inabidi iwe hivyo.
Nakitia Yona ni mama mwenye umri wa miaka 45 ambaye alifanikiwa kupata mtoto mmoja, yeye na mumewe wakiwa wanaishi nchini Marekani. Kwa misukosuko aliyoipitia kutoka katika familia ya mumewe, aliamua kudai talaka, kitu ambacho kilibua hasira kali kutoka kwa aliyekuwa mumewe na kuipa rushwa mahakama huko nchini Marekani ili iamuru yeye kama mwanaume abaki na mtoto.
Sisi matatizo yetu makubwa yalikuwa wakwe. Unajua mambo ya wakwe kuingilia ndoa, na mimi si, kama Mtanzania tunakuwa raised, yani tunalelewa kuheshimu wazazi, na wakwe kwangu mimi walikuwa kama wazazi, maanake wakwe zangu walikuwa age moja na babangu na mamangu. Kwa hiyo saa nyingine nilikuwa naona vitu vinavyosemwa au vitu vinavyotendeka kwenye ndoa yangu na wale wakwe zangu yani vilikuwa vinaniumiza, na nilikuwa naogopa yani kama kuwajibu vibaya au kusema kile kilichokuwa rohoni, kwa sababu sikutaka moja, kuwavunjia heshima, mbili, sikutaka kuleta uadui kwenye ndoa yangu au ugomvi na mume wangu, alikuwa mume wangu. Lakini pia nilikuwa na expect mume wangu yeye anitetee. Kama unaona ndugu zako wananyanyasa, ndugu zako akiwa anamnyanyasa mke wako, au mwanamke ukiona ndugu zako anamnyanyasa mume wako, wewe lazima useme kitu. Ukinyamaza kimya ni kama vile una encourage ile behavior. Hatukupata mtoto mpaka miaka 5.5 baada ya harusi yetu, na kukawa na pressure. Nilikuwa nasikia maneno maneno, nikawa naambiwa kwamba inakuwaje, maana ex-husband wangu yeye ni mtoto wa kwanza kwenye familia yao na mtoto wa kiume. Nikawa nasikia kwamba yani kulikuwa na pressure kutoka kwa babake kwamba inakuwaje kwamba mwanangu wa kwanza hajaleta mjukuu, unajua. Kwa hiyo hiyo ilinisikitisha. Na mtoto alivyozaliwa utafikiria kwamba matatizo yataisha at least kwa hilo jambo. Lakini sasa ikawa mtoto anachukuliwa, anapelekwa kwa wakwe. Saa nyingine mtoto alikuwa labda kamelala, katamshwa. Yani malezi yetu, jinsi ya kulea mtoto, vitu mume wangu alivyokuwa anafanya na mimi nilivyokuzwa ilikuwa tofauti sana. So mtoto kuzaliwa haikutatua matatizo. Saa nyingine tunaolewa na mtu, mkianzana mwanzoni mnafikiria mna mpangilio sawa kimaisha. Kuna tabia ambazo nyingine niliziona baada ya ndoa na sikuzielewa.
Ni nani alikuwa wa kwanza kupeleka ombi la talaka?
Mimi. Ilikuwa ni mimi kufanya hivyo, na lakini baada ya, sitaki kusema sana kuhusu kitabu, lakini baada ya mume wangu kunipa sababu zote, yani nimejaribu kila kitu kadri ya uwezo wangu kwa ndoa yangu ifanikiwe, na hata nikamwambia twende basi tukachukua ushauri kwa counselors, unajua a neutral person ambaye labda anaweza akatusaidia kutatua matatizo yetu. Lakini tulipofika kule akasema mimi ndoa yangu haina matatizo. Yeye kwa hiyo kama anataka kupewa ushauri, yeah, achukue. Sasa mtu wa namna hiyo unakaa unasema how can you say hatuna matatizo when clearly tunayo. Kwa hiyo ni kama vile hakutaka kutatua matatizo yetu, na mimi sikuweza kuendelea hivyo tena. Nilifikia point nilichoka, lakini nilijaribu kila kitu kadri ya uwezo wangu na sikufanikiwa. So It's like enough is enough.
Kutokana na misukosuko hiyo, aliamua kutunga kitabu kiitwacho Surviving Divorce in Hidalgo County, a Memoir for a Son Lost in Court, ili iwe historia kwa mwanaye pale atakapokuwa mkubwa na kujua ukweli kuhusu mahusiano ya baba na mama yake tangu walipokutana mpaka wakaamua hatua ya kufunga ndoa na kuachana.
Niliandika kitabu changu kuelezea jinsi gani ndoa yangu ilivyovunjika, step by step. Yani from the beginning, tulivyokutana, tulivyopendana na vitu vilivyoendelea kwenye ndoa ambavyo vilichangia ndoa ikaja kuvunjika. Na niliandika hichi kitabu Surviving Divorce in Hidalgo County as a memoir for my son, mtoto wangu wa kiume ambaye ana miaka 10 mwaka huu. So niliandika hichi kitabu ili mwanangu ajue historia yake na historia ya wazazi wake na makosa labda tuliofanya sisi kwenye ndoa yetu, ili mbele ya safari labda na yeye aweze ku avoid makosa tuliofanya sisi. Lakini pia nilitaka kuandika hichi kitabu kwa sababu nilivyoenda mahakamani kuomba talaka yangu, kama mtu mweusi nilipata ubaguzi wa rangi sana. Ni kama vile wakaamua kunikomoa kwamba wewe unajidai kuuliza maswali na unajidai unajua sheria na nini, lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa nampigania, mimi ni mama mzazi wa yule mtoto, nampigania mwanangu kwa sababu ukitaka kumuua mzazi, whether ni mwanamume au mwanamke, baba au mama, mnyang'anye mtoto wake ambaye anampenda na nini. Kwa hiyo wao waliona kunikomoa, waninyang'anye mtoto. Kitabu kilivyotoka nikawa na opportunities sasa za kuongelea jinsi gani haki zangu zilivunjwa na nimekuja kujua sasa kwamba sio mimi mwenyewe ambaye nime experience kitu cha namna hii. Vitu kama hivi vinaendelea pia. Mwanasheria wangu aliniambia wiki moja kabla ya ile hearing ya custody kwamba ukimlipa mwanasheria wa aliyekuwa mume wako utapata mtoto wako. Nikakataa, nikasema silipi. Mwanangu mimi sio, he's not for sale. Nikasema sihongi mtu ili niendelee kuwa mzazi wa mwanangu. Huyu ni mwanangu, Mungu amenipa huyu mtoto. Kwa hiyo nikasema no, I'm not paying anything, any amount for my son, he's not for sale. Unajua? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaendelea sana na wanawake wengi wana experience kitu cha namna hiyo. Lakini kitu ambacho nimegundua katika kuonana na wanawake wengi ambao wamesoma kitabu changu ni kwamba kuna aibu fulani ambayo wanawake wanajisikia kama ukinyang'anywa mtoto. Maana watu wengine wanasema mpaka mwanamke unyang'anywe mtoto, mama mtu anyang'anywe mtoto, lazima ana kasoro, labda ni mlevi au mvuta bangi au yani you're not a person of good character. Na sio kweli. Mimi sio mlevi, yani sina tabia chafu ambazo zinafanya ninyang'anywe mtoto.
Je, sheria za Tanzania zinazungumziaje talaka? Hapa nipo Tanzania Women's Lawyers Association, chama cha wanawake wanasheria Tanzania. Wanawasimamiaje wanawake hawa pale wanapodai talaka zao? Sheria inazungumziaje? Na je, baada ya hapo mtoto anabaki wapi?
Ni kweli kwamba ndoa zinafungwa katika misingi ya dini, inawezekana misingi ya dini ya Kikristo, ya Kiislamu. Tuna madhehebu mengi sana au tuna dini nyingi sana kama sisi hapa Tanzania tu, lakini nyingine pia zimefungwa kimila. Mwisho wa siku tunachokiangalia cha msingi ni kwamba hii ndoa ilipofungwa katika misingi ya dini hiyo ilisajiliwa serikalini. Tunazo ndoa ambazo zinafungwa kwenye misingi ya dini ya Kikristo, lakini anapofungisha ndoa, haijalishi ni mchungaji au ni padri, kama amesajiliwa kwa ajili ya kufungisha ndoa, mwisho wa siku baada ya kufungisha ndoa atawapa wale watu waliofungishwa ndoa shahada ya ndoa. Kwa msingi huo, wakati padri au mchungaji anafungisha ndoa, wakati ule anakuwa kama wakala wa serikali katika kufungisha ndoa, japokuwa amefungisha katika misingi ya imani yake. Hata kama ni shehe amefungisha ndoa yake, kama alisajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na ikiwa atatoa shahada, ina maana wakati ule shehe alikuwa ni kama wakala wa serikali kwenye kufanya kazi ile. Na hata kama ikiwa ndoa ilifungwa kwa misingi ya kimila, lakini wanandoa wenyewe wakaamua kwenda kuisajili, mwisho wa siku ile itakuwa ni ndoa inayotambulika kisheria. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa haijalishi ndoa ilifungwa kwenye imani gani au kwenye misingi ipi, lakini ni kama kuna cheti cha ndoa kinachotambuliwa na serikali kwenye kwamba hawa watu walifunga ndoa. Kwa hiyo haki zao kimsingi zitaambatana na aina ya ndoa walioifunga na kama ilikuwa imesajiliwa Chini ya sheria ya ndoa kwa msingi kwamba walipata shahada ya ndoa. Sasa na kama ndoa ilifungwa kwa misingi yoyote ile, kama ni ya misingi ya kidini au ya kimila, lakini kama iliwahi kusajiliwa, chombo pekee chenye mamlaka ya kuivunja hiyo ndoa ni mahakama. Tumekuwa tukipokea changamoto za ndoa za wateja wanawake wa Kiislamu ambao wanakuja wana changamoto za ndoa, mathalan wamepatiwa talaka. Anachokifanya huyu mwanamke wa Kiislamu, anatumia talaka yake ile kama alipo kwenye ngazi ya familia kwenda nayo kwenye baraza la usuluhishi la ndoa, ambapo kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu inakuwa ni BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA watawaita wale wanandoa na kuona na kuthibitisha kama ile talaka iliyokuwa imetolewa ni kweli ilitolewa na mume, na kama kuna possibility, kuna uwezekano labda wao wanandoa kuamua kusitisha maamuzi yao ya kuachana. Na ikijiridhisha BAKWATA kwamba hawa wanandoa hawawezi kusuluhishwa, watatoa waraka wa usuluhishi, tunaita fomu namba 3, kuwaelekeza kwenda kwenye mahakama husika kwa ajili ya utatuzi zaidi.
Kama kuna mtoto amezaliwa, kama ni mdogo ana haki ya kubaki kwa mamake mpaka ule umri unaotakiwa. Sasa anaweza kuchukuliwa na babake, lakini ule umri wa kulelewa na mama anatakiwa abaki na mama, na baba anachofanya ni kupeleka matumizi ambayo ni ya lazima kwake kwa mtoto huyo.
Tunaamini kisheria kwamba watoto wa chini ya umri wa miaka 7 ni salama na ni vizuri wakakaa na mzazi wa kike. Lakini pia ili mzazi wa kike pia apewe watoto, itabidi pia tujiridhishe kwamba anayo makazi salama ya kuweza kukaa na hao watoto. Ataweza pia kuhakikisha kwamba watoto watakuwa na uangalizi mzuri. Kwa maana kama tunakuwa labda na ndoa ambayo imevunjika, na mathalan labda mama ni mgonjwa, labda ana shida ya akili, wakati mwingine watoto wale wanaweza wasipewe huyu mama. Na si wakati wote pia kwamba atapewa baba, kwa sababu kama tutakuwa tunaangalia uwezo wa huyu mama kuangalia hawa watoto na uwezo pia baba kuangalia pia watoto utaangaliwa. Wakati mwingine watoto wanaweza wakabaki kwa baba au wakabaki kwa mama au ndugu au sehemu ya familia ikapewa jukumu la kuangalia watoto. Lakini kwa wale watoto ambao tayari ni wakubwa kidogo, umri ni mkubwa, mahakama inaweza pia ikaangalia matamanio yao. Watoto wanadhani wanataka wakae na nani.
Baada ya kusikia sheria inazungumziaje kuhusu swala zima la talaka, Kidani kiliamua kuingia mtaani kutaka kujua watu wanazungumziaje kuhusu swala hili.
Sababu kubwa ambayo inatokana na hiyo wanandoa kupeana talaka ni kwa sababu watu wameacha maamrisho ya Mungu, utaratibu na mwenendo alioweka Mungu kwa wanadamu, watu wameacha, wanaishi maisha ya kufuata nafsi zao zinavyotaka.
Mimi nawashauri wanaopenda kupeana talaka kiurahisi huwa haipendezi, kwa sababu inatakiwa mnapokosana mkiwa wawili, kwanza mtaweza kupata ndoa pengine ya kidini, natakiwa mrudi kwa mshenga wenu au kwa shehe wenu au kwa padi wenu au kwa mwalimu wenu, mkaombe ushauri, au kwa mtu yeyote mzee kusudi amshaurini, kwa sababu mnavyoona mnavyogombana kwa sana, basi ujue mbele ya safari kuna neema.
Pamoja na kwamba talaka haiepukiki kwa baadhi ya watu, nini ushauri kwa wanandoa na wale wanaotarajia kuingia katika ndoa?
What I'd say kwa wanawake ni kwamba usijaribu kufurahisha kila mtu na usipewe pressure ya wewe mwenyewe uamue. Kama umeshindwa, ondoka.
Ndoa inahitaji uvumilivu. Hakuna maisha ya ndoa ukatembea kwenye red carpet wakati wote. Ni lazima miba, kuna wakati ukanyage na ustahimilie, ndo maisha ya ndoa. Ambaye anadhani kwamba kaolewa atatembea kwenye red carpet tu mpaka umri wake wote, au ameoa itakuwa ni hivyo, ni tofauti katika maisha ya ndoa.
Kwa maoni hayo yanatupeleka moja kwa moja mpaka kwa Mama Rose Mbelwa ambaye yeye ni mmoja wa wanawake waliodumu kwa muda mrefu sana katika ndoa yake. Unataka kujua ni muda gani na ni nini siri ya mafanikio yake? Endelea kuwa nami. Mama, kwanza hongera.
Asante sana mama.
Niambie siri yako. Yaani nataka kujua siri kwanza. Miaka 40 ni mingi sana mama, ukilinganisha na hali ilivyo sasa hivi.
Kisa cha kuishi miaka 40 katika ndoa yangu ni uvumilivu tu mama.
Kwanza turudi nyuma kidogo, ulikutanaje na baba mpaka sasa hivi?
Yeye of course alikuwa anacheza mpira na mimi nilikuwa nacheza sana netball.
Kwa hiyo mkakutana wote wachezaji.
Ehe. Sasa ikiwa kipindi cha mpira wa miguu tunaenda uwanjani kwa kina baba. Tunaanza kusherekea fulani fulani, msinimizie.
Niachie wa kwangu.
Basi na mimi na wao hivyo hivyo, akija kwenye netball ndio hivyo hivyo, mpaka Mungu akabariki tukaweza kufunga naye ndoa.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1976. Ndio tulifunga ndoa yetu. Ndio.
Katika kipindi chote hicho cha miaka 40, nina imani yangu kwamba kuna kupwa na kujaa kwa ndoa, maelewano ama saa ingine kutokuwa na maelewano.
Ndio maana yake.
Uliwezaje kuyamudu?
Mimi sikupenda kushirikisha mtu yeyote. Ni mimi mwenyewe nafsi yangu. Ukiona umekwazika sana, we ingia ndani tu, kwa sababu hamwezi kukaa hivi hivi bila kukorofishana. Hata chupa ndani ya kreti, si unasikia zinagongana?
Zinagongana kweli.
Kugongana kupo. Ila ni uvumilivu tu kwa kweli ndani ya nyumba. Ndio umesababisha mimi mpaka tumeishi muda wote huu na mume wangu. Akikukosea mnakwaruzana kidogo, lakini unafikiria mnaombana msamaha, yote yanakwisha. Lakini tunamtanguliza Mungu sana mbele.
Unafikiri kwa maisha ya sasa hivi ukituangalia sisi vijana wa siku hizi, unadhani kukoseana ndani na kunyamaziana sisi wenyewe tunaweza kama ilivyokuwa nyinyi?
Na siku hizi hamwezi.
Unafikiri kwa nini hatuwezi?
Sijui kwa sababu gani. Unajua ndani ya nyumba mkiwa wote ni mafahari, hamwezi mkakaa kwa kweli. Wewe hata kama mmoja anakuja juu, mmoja lazima ajishushe. Sasa kama wote mnakuwa ni mafahari, ndio maana ndoa za siku hizi hazichelewi kuvunjika. Kwa sababu utakuta baba anakuja juu, mama anakuja juu. Ah, toka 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 toka, nenda kwenu, nenda kwenu. Ndio naondoka. Kwani ulinikuta porini? Sasa ile sio nzuri.
Inapotokea mifarakano kama hiyo, nani anatakiwa kujishusha kati ya baba na mama? Kwa mfano, baba amenikosea,
Ndio.
nani anatakiwa ajishushe, baba mama?
Mama lazima ujishushe.
Pamoja na kwamba baba amekukosea.
Pamoja amekukosea baba, lakini lazima ujishushe. Hata kama wewe umekosa, unamwambia mume wangu, naomba unisamehe, nimekosa. Naomba tuyaache, tuanze mapya.
Maadili hayo kwa sasa hivi ukiangalia jamii yetu ni kwamba hayapo. Unadhani kwa nini maadili hayo hayapo? Yaani mwanamke kujishusha mbele ya mwanaume inakuwa ni changamoto. Unafikiri ni kwa nini?
Sasa labda ataona labda atadharaulika, sijui. Ndio maana anajikweza na yeye anapanda juu. Au sijui kwa sababu ukikuta kama hivi siku hizi baba ana kazi, mama ana kazi. Nadhani ile ndio labda inampa kiburi, nasema bwana ulinikuta mimi na kazi yangu, kwa hiyo huwezi kunibabaisha.
By that time wewe ulikuwa unajishughulisha na naamini ulikuwa unaingiza kipato.
Ndio nilikuwa nafanya kazi ya ardhi.
Kwa nini hukuwa una kiburi hivyo na sio sisi sasa hivi tunafanya kazi tunakuwa na viburi?
Ndio hicho ninachokisema mama yangu, watoto wa siku hizi sijui kwa sababu gani wamekengeuka.
Unadhani ni sahihi kwamba kizazi sasa hivi kimeharibika, watoto hawakai kwenye ndoa zao?
Ni kweli.
Unadhani ni sahihi kumlaumu mama?
Watoto wenyewe hawasikii siku hizi, hata kama unasema namna gani. Dharau inakuwa ni nyingi, ni kubwa mno. Hata kama unamuonya mwanangu fanya hivi, fanya hivi, anaota wewe utanieleza nini?
Unafikiri kwa nini vijana wengi hawaswali, hawamkimbilii Mungu pale ambapo matatizo yanatokea?
Kwa kweli ni ajabu. Vijana wa siku hizi hawasali. Hawasali kabisa. Utapiga kelele wewe mpaka utachoka. Ndio maana na hata mambo haya matatizo madogo madogo yanatokea. Kwa sababu hawamjui Mungu.
Kutokana na baadhi ya maoni ya watu niliowahoji mtaani huko wakati nikifanya kipindi hiki cha Kidani mpaka nikafika kwako, wamezungumza swala zima la uaminifu kwamba hicho ndio kimekuwa chanzo kikubwa cha wao kutengana.
Ndio. Ni kweli.
Ehe. Swala la uaminifu unalizungumziaje mama?
Na uaminifu ni bora zaidi ndani ya nyumba. Mkiaminiana ndani ya nyumba ni vizuri sana.
Unafikiri kuna uaminifu siku hizi kwenye ndoa ukilinganisha na zamani?
Wapo wengine wanaamini, wanakuwa waaminifu katika ndoa.
Ehe.
Mume wake anaondoka kwenda kazini, unakuwa na imani kwamba kweli anaenda kazini. Yaani mawazo yako tu ya kutume baba ameenda kazini. Yaani usiwaze kabisa kama kaenda sehemu nyingine yoyote.
Kumekuwa na matumizi ya teknolojia, simu na nini, nadhani kwa kiasi kikubwa amechangia swala zima la kuongezeka kwa kutokuaminiana.
Ni kweli.
Hapo zamani ilikuwaje?
Ulikuwa unaweza kumfuatilia baba kwamba nimeenda posta, unaenda. Ilikuwaje kuwaje yani kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba baba akaenda sehemu fulani lazima nihakikishe kwamba yuko pale?
Kwa kweli mimi hapana, mimi sikuwahi kufanya hivyo.
Au ni imani tu kwamba nina imani ya baba ameenda?
Ni imani yangu tu kwa baba ameenda posta, baba ameenda kazini, baba ameenda hospitali, baba ameenda sehemu fulani. Mradi ameniaga kuwa naenda sehemu fulani, basi nakuwa na imani naye kuwa ameenda sehemu fulani.
Kwa hiyo unawaambiaje mabinti ambao wako kwenye ndoa sasa hivi au wanawake waliko kwenye ndoa sasa hivi kuhusu swala zima la talaka?
Jamani, mimi nasema hivi jamani, ili talaka hizi zisiwe nyingi zaidi, mimi naomba uaminifu ndani ya ndoa. Wewe ukiwa mwaminifu ndani ya ndoa, kwa kweli ndoa yenu itadumu.
Unawaambiaje wanawake wengine ambao wanatuangalia katika Kidani sasa hivi?
Kwa kweli mimi naomba wanawake wenzangu tunaoishi katika ndoa au watoto wetu wanaoishi katika ndoa, tujaribu kuwa waaminifu katika ndoa zetu ili tuweze kudumu muda mrefu katika ndoa. Mungu tusimwache, tumtangulize Mungu mbele kwanza. Hata kama mtu unakuwa na hasira, anakupa shetani anakupa kile kiburi cha kusema kutokumwamini mwenzio, unamuomba kabisa Mungu, unamkemea kabisa huyu shetani asinifuate, ili niwe na imani na mwenzangu na mwenzangu awe na imani na mimi.
Umetoka kumsikia mama Mrs. Charles Mbewa. Amedumu katika ndoa yake kwa miaka 40. Kazungumzia vitu vingi sana, lakini swala zima alilolisisitiza au swala kubwa alilolisisitiza ni kuhusiana swala zima la kuomba, kusali. Jamani, tusali. Punguzeni hasira. Ukiona una hasira zimekuzidi, zimefanyaje, amekukorofisha, kama ni baba kama ni mama, ingia chumbani, muombe Mungu wako, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hasira zishuke. Muendelee kupendana, muendelee kuaminiana. Huu ni mwanzo kabisa wa kipindi cha Kidani ambacho kitakuwa kikuangazia makala mbalimbali za wanawake ikiwemo uchumi, siasa, elimu na kadhalika. Jina langu ni Sauda Hussein ambaye nitakuwa nikikuendeshea kipindi hiki. Usikose kujiunga nami katika makala ijayo. Asante na kwaheri.